Yesu asifiwe. Amen. Nimesikia tu wamama wawili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio na your team, kama mnaweza kuja mpaka hizi viti mjaze hapa, itakuwa vizuri sana. Wale wote tu wako hapa, ukuje mjaze hapa. Amen. Alafu Mungu atatubariki. Naona mmekaa scattered, mmetawanyika tawanyika, na ngoja wakuje hivi, alafu tuendelee. Stima haipo. Kama wewe unaendanga kwa mtandao na kusikiza habari, stima haipo mpaka saa 11 ndio itarudi. Amen. Wakiharakisha itarudi mapema, lakini wakienda kulingana na ile muda wameweka, ndio itarudi saa 11. Bwana apewe sifa. Penda tuendelee mahali tuliachia Jumapili iliyopita. Kuna mahali tuliachia, tulikuwa tunajifunza kitu na tukawa tunazungumza kuhusu msamaha. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako tulikuwa tunajifunza kuhusu msamaha. Mbona hutaki kusema? Sijui kwa nini mtu hataki kusema. Kwa nini hukusema? Kwa nini hujasema? Uliza wewe mwingine, mbona hujasema? Tulikuwa tunajifunza kuhusu msamaha, tukajifunza mambo mengi kiasi, tukajua kwa nini unafaa usamehe, tukajifunza mambo ambayo yataonyesha kwamba wewe si mtu wa msamaha. Tukaongea mambo karibu 7. Jumapili iliyopita tukaongea mambo mengine ambayo yatakusaidia uone msamaha ikiwa rahisi. Msamaha ni rahisi wewe kama utachunguza aliyekukosea alikuwa na kusudi gani akikufanyia hilo kosa. Unapojichunguza wewe mwenyewe pia, angalia nyuma yako, dhambi zile ulizozifanya nyuma, na Mungu bado akakusamehe. Kwa nini wewe ukatae kusamehe mtu? Bwana asifiwe sana. Tukasema chunguza mambo, angalia faida ya kusamehe ni nini, faida ya kutosamehe ni nini, ama athari ya kutosamehe ni nini. Uangalie haya mambo. Unapoangalia mambo kama haya yatakusaidia uweze kuwa mtu wa msamaha. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ningependa tuendelee na hiyo hiyo tu, lakini nataka tuzungumzie kuhusu nguvu ya msamaha, the power of forgiveness, nguvu ya msamaha. And we are reading, nitachanganya Kiingereza na Kiswahili, usijali. Nikisema Kiingereza, wewe ambao uliyelipiwa school fees utashika hiyo. Wewe ambaye haukuwezeshwa kulipiwa school fees, nitatafsiri kwa Kiswahili ili uweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Maana sisi wote tuliolipiwa school fees, watu walikuwepo wanataka kusoma, lakini wenye kutulipia school fees hawakuwepo, ama walikuwepo na hawakuwa na uwezo. So wale ambao waliwezeshwa kulipiwa school fees na ukasoma, unajua kuna pia wale walilipiwa school fees na hawakusoma. Bwana asifiwe sana. Wangapi washawaenda graduation ambaye haipo? Kijana anakuambia ana graduate, lakini ukifika huko unangoja jina lake lisomwe, halisomwe. Majina yanasoma yanaisha, lakini lake halijasomwa na anakuambia yana graduate. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mzazi na kijana anakuambia anafuzu, mwambie akupatie kile kitabu inaitwa booklet of graduation, graduation list, akupatie, uangalie alikuwa anasomea kozi gani, jina gani, angalia jina kama liko kwa hiyo kitabu, basi ujua anafuzu. Lakini kama alipo, usijisumbue. Bwana asifiwe sana. Usitumie pesa mingi. Tumeona wazazi wakilia. So nataka tuendelee tuone nguvu ya msamaha nini. And we are reading from Matthew chapter number 18, reading a small verse, verse 7. Matthew chapter number 18, verse 7. Ningependa mtu wa Kiswahili pia utasoma nami kwa haraka tunapoendelea. The Bible says, "Woe unto the world because of offenses, for it must need be the offenses come. But woe to that man by whom the offense cometh." Bwana asifiwe sana. Kiswahili Matthew 18:7. Kiingereza nasema, "Woe unto the world because of offenses, for it must need to be that offenses come. But woe to the man by whom the offense cometh." Hakuna mwenye Kiswahili amefika.
Maandiko yanasema hivi katika Kiswahili: Ole ni wa ulimwengu kwa sababu mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule Aliletaye jambo la kukosesha.
Praise the Lord. Mark chapter number 11 verse 25 and 26. That is the verse we've been reading. Huo ni mstari tumekuwa tukiusoma. Mark chapter number 11 verse 25. The Bible says, "And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses." Praise the Lord.
Maandiko yanatuambia hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Verse 26.
Mstari wa 26 ukaendelea kutuambia, lakini kama ninyi hamkusamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
So usiposamehe mtu, hapo niliwaambia, hapo ndipo Mungu alisema hawezi samehe. Nikakwambia unaweza ua mtu, unaweza iba, unaweza fanya jambo lolote lile, urudi kwa Mungu kulingana na Yohana 1:5, 1 mstari wa 5 ama mstari wa 9 ambaye inasema sote tukiungama dhambi zetu yeye hutusamehe. Hizo dhambi zako zote umetenda, ya mauaji, ya wizi, ya udanganyifu, ya kila aina, unaweza tubu mbele za Mungu akusamehe. Lakini kuna jambo anasisitiza sana kwa Biblia, usipolifanya yeye hawezi kusamehe, na hilo ni jambo la msamaha kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Uko hapa mara hapa, usiposamehe mtu, nataka kuhakikishia leo, usiposamehe mtu, hata nawe hakuna mahali utasamehe. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mawili nataka kuzungumza tunaposonga, tunapoendelea na ujumbe huu ama mafundisho haya. Na jambo la kwanza ni kwamba wewe ukiwa kwa hii ulimwengu, jambo la kwanza ni kwamba as long as you are in this world, offenses must come. Ili mradi uko kwa hii ulimwengu, kukosewa kupo, upende usipende, kukosewa kupo. Ili mradi wewe uko katika dunia hii utakosewa, maana imeandikwa katika Mathayo 18 mstari wa 7 mahali tumesoma kwamba ole kwa ulimwengu, maana kukosewa kupo. Hauna budi kukosewa, utakosewa. Uende wapi? Uende Ulaya, uende ng'ambo yapi, ulimwengu huu kukosewa kupo. Bwana asifiwe sana. So wewe ambao unakosewa na unakasirika kwa sababu ya kukosewa, nataka kuhakikishia kwamba kukosewa kupo. It's the nature of a human being to be offended and it's the nature of a human being to offend. Ni asilia ya mwanadamu kukosa na ni asilia ya mwanadamu kukosewa. So kukosewa kupo, Bwana apewe sifa. Lakini inasema ole wako wewe unayesababisha, ole wako wewe ambaye kukosewa kwaja kwako na unakataa kusamehe, ole wako wewe ambao unakosea mtu lakini hutaki kuomba msamaha. Bwana asifiwe sana. So ili mradi tuko katika ulimwengu tutakosewa. Inasema it must come. Kukosewa lazima kuje. Bwana apewe sifa. So hakuna mahali utatoroka utorokee kwamba hautakosewa. Mtu tu ambaye hawezi kosewa kwa hii dunia ni mtu ambaye ako katika makafani, yani mochari, na mtu ambaye amezikwa. Huyo tu peke yake hawezi kosewa yeye na hawezi kasirika. Huyo tu ndio mtu peke yake. So kama wewe bado uko hai utakosewa. Amen. Utakosewa. Inasema it is for human to air out. Yaani upumue mambo yako. Ni kawaida mwanadamu upumue mambo yako, upumue ule uchungu uko ndani ya moyo, upumue yale mambo. Ipo hiyo, ni kawaida. Ni kawaida kwa mwanadamu kupumua mambo, ni kawaida kwa mwanadamu kupumua mambo, ni kawaida kwa mwanadamu kupumua mambo. Jambo la pili nataka kuzungumza tunapoendelea ni kwamba offense is a satanic trap for destruction and damnation. Offense is a satanic trap. It is a satanic trap for destruction and damnation. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia nitakuelezea kwa Kiingereza, kwa Kiswahili usijali, kwamba kukosewa ni ile hali ya kishetani, ni ile mtego wa kishetani wa uharibifu na kukuwekea laana. Bwana asifiwe sana. Yaani Itakuharibu na itakupa laana mingi sana. Maana Mungu hapa ataondoka, alafu utaachiwa shetani. Anasema hawezi kaa mahali hakuna msamaha. Anasema tafuteni katika hii dunia mkae kwa amani na watu wote. Kaa kwa amani na watu wote. Mahali unapoishi kaa kwa amani na watu wote. Utakapokaa kwa amani na watu wote, mtego wa shetani wa kukuleta uharibifu hautakuwa. Tumeona mambo mengi. Nimekuambia Jumapili iliyopita, nilikwambia mataifa yameingia katika vita kwa sababu ya kitu msamaha. Vitu vimeharibiwa, taifa zimeharibiwa. Sasa hii watu wanakufa huko Haiti, Wakenya wetu wanakufa huko Haiti. Hamwezi elezewa, lakini ipo. Mapolisi wale walienda huko wanakufa. Wanakufa huko Haiti kwa sababu tu ya mambo vijana wachache ama kundi chache, kwa sababu ya kukosewa tu. Wakakosa kusamea, wakakosa kuongelea, wakakosa kutafuta amani. Saa hii nchi imechafuka. Bwana asifiwe sana. Msitamani jambo kama hilo. Msitamani. Nakumbuka mwaka wa 2007, 2008 tukakumbana na jambo katika nchi yetu. Nchi ikawaka kila mahali kwa sababu ni jambo ndogo sana kukosa amani kwa nchi. Na hilo lilisababishwa tu na mambo ya kutosameana. Ukiwa umekosewa, umepiga kura, umeshindwa, kwa nini usikubali? Alafu kama walikuibia, samehe huyo mtu kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya watu wote. Hata nyumbani tunakosana, tunaleta maafa kwa sababu ya hiyo. Unapata wale ambao wako nyuma yenu ndio wanaumia. Msemo ukasema pale wawili wanapopigana nyasi. Bwana asifiwe sana. So wewe mzazi ukiwa pale nyumbani ukileta kutokuwa na amani pale, watoto ndio wanaumia. Bwana asifiwe sana. Tafuta kukaa kwa amani na watu wote. Tafuta kukaa kwa amani na watu mahali ulipo. Kama ni kanisa, tafuta kukaa kwa amani. Kama ni pale nyumbani mahali unaishi, tafuta kukaa kwa amani na watu. Sababisha kuwepo amani. Na ile itatokana tu kama tutakuwa na roho ya msamaha. Tutakapobeba roho ya msamaha ndani yetu, basi tutakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Wacha niwapatie matukio 7 ambayo yanatokana na matukio 7 yanayotokana na kukosewa. Bwana asifiwe sana. Unapokosewa, 7 consequences of offense. Matukio 7 yanayokuja kwa sababu ya kukosewa, yanayotokelea kwa sababu ya kukosewa. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, iniquity remains unforgiven where there is unforgiveness. Iniquity remains unforgiven where there is unforgiveness. Bwana asifiwe sana. Kwamba uovu unabakia bila kusamehewa kwa sababu gani? Hakuna msamaha mahali. Uovu unakitiri mahali, uovu unakolea kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Uovu utakuwepo kwetu sisi kama tutakaa bila msamaha. Bwana asifiwe sana. Tutakapoishi kwa hii dunia na hatusameani, nataka kuhakikishia kwamba uovu utakitiri, utakita mizizi. Uovu utakita mizizi. Bwana asifiwe sana. Mahali kuna uovu, nataka nikwambie shetani anakolea pale. Mungu hawezi kuwa pale. Mungu hawezi kukaa pale. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kaa mahali kuna uovu. Praise the Lord. Kwamba kutokuwa na msamaha mahali uovu unaanza kukolea. Uovu utakapokolea mahali ukite mizizi, basi hapo mahali Mungu aliondoka kitambo sana. Tafuteni kukaa na amani kwa watu wote. Msisababishe uovu ukolee. Msisababishe uovu uzidi pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So until you have forgiven the offender, until you have forgiven the person who has offended you, you will not be forgiven anywhere. God will not forgive you. Utakaa katika hali hiyo peke yako, hali ya upweke. Uwepo wa Mungu utakosa kuwa kati yako. Hautaona uwepo wa Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu utakoseka kwa sababu ya kutosamehe. Amen. Bwana asifiwe sana. So iniquity, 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 iniquity will be there. Iniquity will remain. It will remain unforgiven. Uovu wako utabaki, kosa lako itabaki kutosamehe mahali roho yako Mungu anapochunguza haoni msamaha ndani yako. Wewe umebeba watu, Umebeba watu moyoni mwako kwa sababu mtu hakukusalimia, kwa sababu uliona mtu na pesa ukamwomba shilingi 50 akakosa kupatia, na akaenda ukampata anakula kuku na ugali mahali, ukakasirika kwa sababu ya hiyo. Yeye alikuwa amejipanga, hiyo ni bajeti yake, wewe hauko kwa hiyo bajeti. So akikwambia hana, alikuwa na pesa shilingi 500 yake ya kukula samaki kuku ama samaki ugali pale Eastleigh. So ukipita umeona anakula, usikasirike, uanze kumbeba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu kukosana kwa mambo madogo sana, mambo madogo sana, mambo madogo sana yanaleta shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So whatever makes you to hold sin of people against them, it makes God to hold your sin against you. Kile kitu ambacho kinafanya wewe unaangalia mwingine akiwa ndio mwenye dhambi sana, hivyo hivyo ndivyo Mungu pia anakuona wewe ukiwa mwenye dhambi zaidi. Unaona fulani ndiye amekosa, ndiye amebeba dhambi. Wewe pia Mungu mbinguni anakuona wewe tu ndio uko na dhambi, kwa sababu mtu alikukosea umekataa kumsamehe, unaona yeye alikosa sana, yeye ndiye ako na fata aadhibiwe na Mungu. Mungu naye anasema vivyo hivyo, jinsi unavyomwangalia yule kwamba ndiye amekosa, vivyo hivyo ndivyo mimi nakuangalia wewe, kwa sababu hujamsamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Number two thing, number two consequence. Access to God in prayer is hindered by unforgiveness. Access to God in prayer is hindered by unforgiveness. Wewe kufikia maombi yako, wewe kufikia Mungu kupitia maombi yamezuilika kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Maombi yako, sauti yako kusikika kwa Mungu imezuilika kwa sababu hauna msamaha ndani yako. Utaomba sana, wacha nikwambie, utaomba sana, utafunga sana, lakini kama hauna msamaha, kama uko na kikwazo na mtu, nataka kuhakikishia maombi yako yatasikika. Nisomea Isaiah 58. Isaiah 58, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 9 inazungumzia kuhusu kufunga. Lakini napenda sana mstari wa 4, inasema kwa nini ufunge na kuomba ili hali wewe unakosana na kugombana na watu? Kifungo kama hicho ama saumu kama hiyo mimi sitaisikia. Huyo ni Mungu mwenyewe anasema. Bwana asifiwe sana. So unapata watu wanang'ang'ana na kufunga na kuomba ili hali ako na kikwazo na mtu, amebeba mtu, amekataa kusamehe mtu. Nataka kuhakikishia unajisumbua bure. Kula, kunywa, wachana na hiyo. Bwana asifiwe sana. Nasema ni Isaiah 58 mstari wa 4.
Inasema hivi: tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamufungi siku hii ya leo hata kuisikisha sauti yenu juu.
Hiyo ni mstari wa 4.
Mstari wa 4 umeishia hapo.
Umeisha hapo. Ukisoma the New Living Translation Kiingereza, New Living Translation ambayo niko nayo hapa, lakini ni Kiingereza. New Living Translation inakwambia jambo hapa, utashangaa sana. Mimi ningependa nisome ili kusaidie, ili upate kuelewa. Amen. Ikusaidie upate kuelewa. Ikusaidie upate kuelewa. Nikusomee Kiingereza. Wale wataelewa Kiingereza, hii ni Kiingereza nyepesi sana. Inasema, what good is fasting when you keep on fighting and quarreling? This kind of fasting will never get you anywhere with me. This kind of fasting will never get you anywhere with me. Watu tunaona wakifunga na kuomba, lakini mtu amekosana na mtu, tayari ameenda kulilia Mungu, amekataa kwanza kusamehe huyo mtu. Unafunga na kuomba, unang'ang'ana sana. Biblia inasema humble yourself, that verse 5. Humble yourself. Nyenyekea kwanza. Enda kwa huyo mtu, nyenyekea kwake, mwambie nilikukosea, naomba unisamehe. Nilikosa, naomba unisamehe. Nilikosa. Wengi tunang'ang'ana katika maombi, tunafunga, tunajiuliza nini mbaya. Hiyo kutosamehe. Hapo ndio Mungu amekungojea tu hivi.
Unaweza kuwa mtu umejazwa na Roho, you are filled with the Holy Ghost, you are filled with anointing, you are so anointed, you are so powerful, lakini ukose kupata uwepo wa Mungu kwa sababu ya huo msamaha tu. Ukose kupata msaada wa Mungu kwa sababu ya msamaha. Bwana asifiwe sana. Watu tumeona watu wengi sana, tumeona watu wengi huku nje kwa sababu ya kutosamehe peke yake anaishia akiwa amemalizika. Bwana asifiwe sana. Maombi yako yatazuilika, hutapata kibali kwa Mungu kama hujasamehe. Anasema katika Marko, mahali ulitusomea akasema nini? Marko 11:25, kabla usimame kusali fanya nini? Samehe. Ili samehe mtu makosa, ili Baba yako wa mbinguni akusamehe nawe pia makosa yako. Wewe umekosa. Biblia inasema sote tumekosa, tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Unajua, juzi nilikuwa mahali na mtu akawa anazungumza, alikuwa mshirika wa hapa lakini alitoka, akawa anaongea na akaongea, mimi nikakasirika sana. Hiyo acha niseme nitoke. Akawa anaongea vibaya na nikakasirika sana. Akasema, najua hii kanisa za PEFA ziko na mambo hivi hivi na hivi, mimi sipendi. Mungu amenionyesha, Mungu amenifanyia hivi. Nikasema okay. Okay, nikamwangalia hivi, acha niachie hapo. Hiyo nitashare na bishop baadaye. So nimeachia. Nimekumbuka Waefeso 4:29. Na neno lolote lisitoke kwa kinywa chako. Nikatafakari hilo neno, nikasema acha nitashare. Hiyo jina nimebana upande huu, nitalisema upande huu. Sawa, amesema tu juzi nikasikia huyu ni mtu ambaye amepitia hapa, amesaidiwa, amepata msaada hapa, amesaidiwa sana. Yanazungumza hivi. Mimi nimeona na macho yangu akisaidiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Kukosa, alafu baadaye wakati utakuja kuteremka chini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo tu, msemo inasema aliye juu mngoje chini. Inakuanga rahisi sana. Rahisi sana kutoka juu kushuka kuliko kupanda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua wakati naweza simama hapa ama nisimame kwa stairs high kidogo ambayo iko juu na mtu ako chini, nijaribu kumvuta juu, kuna nguvu nyingi nitatumia. Lakini yeye akijaribu kunivuruta hivi, mimi naenda haraka sana. Chunga sana unakapokuwa juu, kushuka inakuanga rahisi. Tena uhitaji mtu, unateremka tu. Bwana asifiwe sana. Tumeona watu ambaye anapanda hatua, Mungu anamuinua, anapanda ngazi kupitia kwa watu, watu ndio ngazi yake. Anatoka kwa hii hatua anaenda kwa hii hatua, watu wanamshika mkono, anaenda kwa hii hatua. Lakini anapofika juu huko anachoma hii ngazi aliyepandia. Anachoma, anaota inakuwa kuni anapofika huko juu. Wakati mambo inaroana huko juu, anakosa kitu cha kuteremkia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana. Chunga sana. Chunga sana. Amen. Acha tuendelee kiasi. Tuendelee kiasi. Tuendelee kiasi. So kama ungependa maombi yako yasikike kwa Mungu, tafuta msamaha na watu. Hata usitafute mambo mengine, tafuta tu usamehe mtu. Mtu tu ambaye amekukosea ama umemkosea, tafuta huyo mtu, muombe msamaha. Samehaneni na huyo mtu. Mambo yako itaenda sawa. Mambo yako itaenda sawa, kwa sababu hapo Mungu atakusamehe na wewe pia dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, the activity of tormentors are invited by the actions of unforgiveness. Activities of tormentors are invited by the action of unforgiveness. Kwamba shughuli za watesaji zitaalikwa na hatua ya kutosamehe. Shughuli za watesi hukuja kukutesa zinaalikwa tu na wewe kutosamehe, na wewe kuchukua hatua ya kutosamehe. Kama utakuwa tuna hiyo hatua ya kutosamehe kwamba siwezi msamehe huyo, siwezi msamehe, wacha Mungu aniadhibu kwa, lakini siwezi. Juzi nikawa naongea na rafiki yangu mmoja, Kosana na mke wake, nikaongea na mke wake hapo Mombasa, alikuwa hapa lakini amepelekwa Mombasa. Nikawa nazungumza na mke wake, mke wake akaniambia, sikiza nikwambie Manyonge, huyo siwezi msamehe hata kwa damu. Wacha Mungu aniadhibu, wacha Mungu niende nichomekee jehanamu, lakini siwezi msamehe. Nikamwambia okay, sawa sawa, nimeachia hapo, nimeachia hapo. Huwezi msamehe? Ah, siwezi. Pia siwezi. Acha mimi nishasema. Biblia inasema waambieni hata kama wanajua. Nilimwambia hata kama anajua kwamba msamaha unafaa kuwepo, nilimwambia. Chunga sana, usialike shughuli za watesi, wale wa kukutesa, usiwaalike. Tunawaalika kupitia kutosamehe. Wakati utakaa na roho ya kutosamehe mtu, unaalika shughuli za watesi kukutesa wewe. Utateseka maishani mwako, jiulize ulikosea wapi. Utapitia tabu mpaka ushangae ni wapi ulikosea, kwa sababu umebeba dhambi za kutosamehe. Mungu anasema hapo sitakusamehe, sitakusamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Matthew chapter number 18 verse 34 and 35. Kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa na deni la mtu hapo. Napenda usome 18 34 and 35. Kulikuwepo na jamaa. The Bible says, and his Lord was hard and delivered him to the tormentors till he should pay all that was due unto him. So likewise shall my heavenly Father do also unto you, if you from your heart forgives not everyone or his brother's trespass.
Maandiko yanatuambia katika Mathayo mlango wa 18 kuanzia mstari wa 32. Yule bwana akamwambia yule mtumishi, akamwita yule mtumishi akamwambia, wewe mtumishi mwovu, mimi nilikusamehe deni lako lote uliponisihi. Je, haikukupasa kumhurumia mtumishi mwenzako kama mimi nilivyokuhurumia wewe? Kwa hasira yule bwana wake akamtia yule mtumishi mikononi mwa askari wa gereza ili ateswe mpaka atakapolilipa yote aliyokuwa anadaiwa. Vivyo ndivyo Baba wa mbinguni atamfanyia kila mmoja wenu akiwa hatamsamehe ndugu yake kutoka moyoni mwake.
Bwana asifiwe sana. Kama hautasamehe ndugu yako ama mwenzako kutoka kwa moyo wako ndani, hivyo ndivyo Baba Mungu atakukabidhi kwa watesi, atakupeana kwa watesaji wakutese, wakutese. Huu ni jamaa alikuwa anadaiwa na mkubwa wake mahali, alafu kwa sababu ya huruma ya huyu jamaa akaona, wacha nisamehe huyu, hata nikiangalia mbele nyuma wapi sioni kama anaweza nilipa, wacha nimsamehe tu, nimekusamehe, enda. Alipofika tu pale nje, naye akakumbuka Nancy anadai Nancy, Nancy anadai Nancy, akasema mpaka unilipe hapo. Akamshika koo mpaka unilipe. Habari ikafikia mkuu kwamba yule jamaa uliyemsamehe tu sahihi ako pale nje amekamata koo mwenzake hivi anadai alipwe. Aliitwa akakabidhiwa kwa askari, akaambia weka yeye ndani mpaka anilipe deni langu sasa. Na Biblia ikasema mstari wa 35 hapo, Matthew 18:35. Hivyo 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 ndivyo Baba yetu wa mbinguni, kama hatutasamehe wenzetu kutoka kwa moyo, hivyo atatukabidhi kwa watesi. Yeye hahusiki huko kwa sababu hata kuwepo. Atakukabidhi vipi kwa watesi? Neema yake inapoondoka kwako, basi unabaki peke yako. Hapo ndipo aibu inaanza kukupata. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ni mzuri sana. Mungu hutungoja, akasema wacha nikungojee, pengine. Tunakumbuka hadithi ya Yesu Kristo alipokuwa anapita pale, akawa na njaa sana, akataka kutunda tunda kutoka kwa mti, lakini akaangalia umenawiri vizuri, lakini hakuna kitu. Kaambiwa hakuna. Sema ikaje? Yule jamaa akasema, tafadhali naomba tu nipe muda. Huyo ni Mungu tu, roho ya Mungu ndio hiyo ilikuwa kwa Yesu. Sema okay, sawa.
Acha nikupatie muda. So Mungu pia hukupa muda, anangojea ubadilike. Anakupa muda, anangojea uende usamehe huyo mtu. Anakupa muda, anangoja uende uombe msamaha kwa yule. Anakupatia muda, lakini unatakapokosa hiyo muda inakapoisha, inakuwa kama wakati wa Yesu aliporudi hakuna, akasema katwa, akalaani hiyo mti ikanyauka. Hapo ndipo pia Mungu atafanya hivyo. Unaanza unashindwa, ulikuwa unaanza kwa yule jamaa alikuwa, hadithi inabadilika, mambo inakuwa ni kwamba ulikuwa yule jamaa alikuwa tajiri, huyo jamaa alikuwa sijui nini, yaani ulikuwa, vitu inaanza kuwa ulikuwa. Kwa sababu ya kutosamehe tu unageuka, hadithi inakuwa past tense, mambo yaliyopita, ulikuwa, si hati huko sasa, ulikuwa. Kuna jamaa hapa soko unaonyeshana, anasema huyu jamaa alikuwa na matatu sijui ngapi kwa hii barabara. Ukiangalia jamaa ile wanasema, hapo sema kweli kabisa, nyinyi mnasahau ama ni ndugu yake ama ni mtu mwingine mnafananisha, anasema ni huyu huyu ulikuwa. Yes, sijui kama hakusamee mahali, lakini mimi nasema nimetumia mfano tu ya kwamba alikuwa. So wewe jichunguze, usije habari ikabadilika ukawa huyu jamaa alikuwa. Bwana asifiwe sana. Chunga sana, tuchunge sana. Amen, tuchunge sana. Msamaha, kutosamehe unaalika watesi wakutese, watakutesa, watakutesa wewe, watakutesa. Watesaji watakutesa kama utasamehe mtu. Jaribu sana utafute msamaha. Jaribu sana tafuta msamaha na wengine. Mambo mengi huja katika maisha ya watu kwa sababu ya kutosamehe mtu. Magonjwa mengi yanakuja kwa